Watoto wachanga wazikwa ndani ya tundu la miti. Makala haya imeandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Istambuli na kusomwa kwako na mimi Given Mashishanga. Nchini Indonesia kuna idadi nyingi ya makabila ambayo miongoni mwao mengine yana idadi kubwa ya watu na mengine yakiwa makabila madogo madogo kutoka sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Kabila la Toraja ni moja ya kabila kubwa nchini humo ambalo limekuwa na tamaduni mbalimbali zenye kushangaza. Hii ni kutokana na matendo yao kuwa ya kipekee na utofauti mkubwa na dunia inavyokwenda. Kabila hili ambalo linapatikana kwenye makazi ya Tana kusini mwa Sulawesi nchini Indonesia, lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 1, lina taratibu za kushangaza. Kabila hilo ni maarufu kutokana na mila zao ikiwemo kufukua miili ya wafu na kuivisha nguo mpya, kisha kuifanyia sherehe na kuzunguka nayo sehemu maalum bila hofu. Licha ya mila hiyo, watu wa kabila la Toraja wana utamaduni ambao unashangaza kidogo kwa watu wengine. Huenda wao wanaona ni kawaida tu, lakini kwa Afrika na dunia ni kitu cha ajabu. Utamaduni huo ni kwamba mtoto mdogo ambaye bado hajaota meno akifariki dunia huwa hazikwi ardhini kama watu wengine wanavyozika duniani, bali wao huwa tofauti. Mama wa mtoto humchukua mtoto na kumviringa kwenye nguo maalum na kisha kwenda msituni. Huko msituni kuna miti ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuwazika watoto hao. Huko msituni huchaguliwa mti mmoja mkubwa na kuchimbwa tundu kubwa katikati ya mti huo, kisha kumtumbukiza mtoto huyo aliyefariki dunia. Na baada ya hapo tundu hilo hufungwa kwa kushonwa kamba kiufundi sana kama picha zinavyoonekana. Kadri mti unavyoendelea kukua na kujiziba lile tundu, wenyeji wa kabila hilo huamini kuwa mtoto huyo amechukuliwa na mti huo kama asili ya dunia. Huo ndio utaratibu wao kwa watoto wote wanaozaliwa kwenye jamii hiyo ya Kiindonesia inayopatikana huko Tana kusini mwa Sulawesi. Hiyo ni tamaduni ya ajabu sana duniani. Tutaendelea kuwapasha maajabu mbalimbali yanayokuwepo katika dunia hii. Endelea kufuatilia Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.